Tafadhali usubscribe katika chaneli yangu. Leo nimekuletea vyeo vya JWTZ ambapo tutaangalia kuanzia cheo kimoja hadi kingine. Nitaanza kwanza kutaja then nitakuja kuelezea. Kundi la kwanza ambao ni cheo cha chini kabisa katika jeshi tunaita non commissioned officers lina comprise vyeo vifuatavyo. Cheo cha kwanza ni corporal usu ambao ni lance corporal. Cheo cha pili ni corporal au corporal. Cheo cha tatu ni sergeant au sergeant. Cheo cha nne ni sajini taji ambao ni staff sergeant. Cheo cha tano ni afisa mteule daraja la pili, yani warrant officer class 2 ambao tunaita ni masaa meja. Alafu cheo cha tatu ni cheo cha mwisho katika vyeo vya chini katika jeshi la wananchi Tanzania ni afisa mteule daraja la kwanza, yani warrant officer class 2. Huyu ndio anakuwa kiongozi au mkuu au anakuwa na cheo cha juu katika vyeo vya chini vya jeshi la wananchi Tanzania ambao tunaita non commissioner officers. Sasa baada ya hapo kundi la mwisho ambao ni la juu zaidi linaitwa commission officers au maofisa wenye commission. Sasa kundi hili lina comprise na afisa mteule ambao tunaita ni officer cadet, alafu kuna lieutenant us ambaye ni second lieutenant, alafu kuna lieutenant ambao ni lieutenant, kuna captain, kuna major, halafu kuna lieutenant colonel, then kuna colonel, alafu baadaye kuna brigadier general, kuna major general na lieutenant general, then wa mwisho ni general ambaye ndio general wa Tanzania. Sasa baada ya kutaja hivyo vyeo vyote naenda kuelezea cheo kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo kama utapenda kuendelea nami tuendelee. Vyeo hivi vimegawanyika katika makundi mawili ya officers, ambapo kundi la kwanza ni non commissioned officers, kundi la pili ni commissioned officers. Katika makundi haya yote ndani yake kuna vyeo. Tukianza na non commissioned officers, kundi la non commissioned officers lina comprise vyeo vifuatavyo. Cheo cha kwanza ni junior officers, tunawaita junior non commissioned officers. Hili kundi la junior non commissioned officers lina comprise lance corporal pamoja na corporal, lance corporal pamoja na corporal. Baada ya hapo, kabla ya kuja katika vyeo hivi, kuna cheo kinaitwa private. Hichi ni cheo ambacho mwanajeshi anatoka katika mafunzo, anakuwa hana cheo chochote, anakuwa hajavikwa cheo chochote, yani combat yake inakuwa ni plain. Huyu anaitwa private. Baada ya hapo ndio cheo ndio vinafuata hivi non commission officers, ambapo ndio tunaanza na cheo cha junior. Cheo cha junior kina comprise vyeo viwili ambavyo nimesema ni corporal usu pamoja na corporal mwenyewe. Corporal usu huyu ni corporal mdogo, ni cheo kidogo kabisa katika non commission officers, ambapo anakuwa na nyota sorry, anakuwa na V moja au tunaita mbavu moja, anakuwa na mbavu moja upande wa kulia wa bega lake. Halafu anafuata mwingine anaitwa corporal. Corporal anakuwa na mbavu mbili au V mbili katika upande wa kulia wa bega lake. Alafu baada ya hapo tunakuja kundi la non commission officers ambao wanaitwa senior non commission officers. Kundi la senior non commission officers lina comprise watu wafuatayo. Lina comprise sergeant na staff sergeant. Sergeant na staff sergeant hawa kwa Kiswahili wanaita sergeant ambao ndio sergeant, staff sergeant anaitwa sajini taji. Huyu sergeant anakuwa na mbavu tatu katika bega lake la upande wa kulia. Alafu huyu sajini taji anakuwa na mbavu tatu pamoja na ngao katika upande wake wa nini? Wa bega la kulia. Sasa baada ya hapo tunakuja kundi lingine katika non commission officers ambao linaitwa warrant officers. Warrant non commission officers hawa ndio tunawaita masameja. Yaani ukisikia masameja sasa ndio hawa masameja, ambapo kuna afisa mteule daraja la kwanza na afisa mteule daraja la pili. Afisa mteule daraja la pili ni katika kundi la warrant officers ndio mdogo, alafu anafuata mkubwa wake anaitwa afisa mteule daraja la kwanza, yani warrant officer class 2 na warrant officer class 1. Warrant officer class 2 ambaye ndio mdogo anakuwa na ngao katika saa, yani saa yake inakuwa na ngao, yani ni cheo ambacho kinavaliwa mkononi kama saa, ambapo anakuwa na ngao katika saa yake. Hii inaitwa ngao, halafu hii inaitwa mwenge. Tofautishe, hii ni ngao, hii ni mwenge. Sasa huyu anakuwa na ngao katika mkono wake wa kulia, halafu huyu anakuwa na mwenge katika mkono wake wa kulia. Kwa kuwatofautisha hao utaangalia. Ukiona ana ngao, yani ana bibi na bwana pamoja na ngao katikati, basi ujue huyo ni afisa mteule daraja la pili. Pia tunamuita ni sameja kule. Halafu huyu ambaye ni afisa mteule daraja la kwanza anakuwa na ngao, lakini ngao yake inakuwa katikati ya kama mwenge hivi. Ndio maana hii tunaita ni mwenge.
Kwa hiyo huyu ndio warrant officer class 2 au daraja la pili mteule. Hawa ni viongozi wa juu sana katika vyeo vya chini vya jeshi, vyeo vya chini vya jeshi. Kwa hiyo hawa ndio wanaoongoza na kuwapa mafunzo wale wanaoitwa makoplo, sijui ma private. Hawa maafisa wateule ndio wanaokuwa wanawaongoza, wanawasimamia kila kitu, kuanzia tabia, mafunzo, kila kitu wenyewe ndio wanawasimamia katika Jeshi la Wananchi Tanzania. Na hivyo ndio vyeo vya Jeshi la Wananchi Tanzania. Kundi lingine la vyeo vya JWTZ, yani Jeshi la Wananchi Tanzania, ni kundi linaloitwa Commission Officers. Mara ya kwanza nimekuelezea non commission officers, ambapo ndipo tuliona kule wakina corporal, sergeant, wakina warrant class 1, warrant class 2, wakina staff sergeant, wakina saa meja kule tumewaona. Sawa. Sasa kundi la pili katika officers ni hao wanaitwa officers, wanaitwa commission officers. Hao commission officers ni vyeo hivi. Commission officers ni cheo ambacho kina comprise maafisa wa juu, yani ni cheo ni vyeo vya juu, ni vyeo vya juu katika Jeshi la Wananchi Tanzania, kimoja baada ya kingine. Tukianza na junior officers. Junior officers hawa ni commission officers ambao vyeo vyao ni kama vifuatavyo. Kuna afisa cadet. Afisa cadet huyu anakuwa ni afisa mwanafunzi mteule. Huyu ni afisa mwanafunzi mteule, yani wale ambao wamaliza mafunzo wakaenda kusomea afisa cadet kwa mwanafunzi mteule ili aje awe lieutenant, aje awe second lieutenant. Kwa hiyo ni cheo ambacho ni kidogo katika senior, katika junior officers ambao ni nani? Ambao ni commission officers. Sasa tukija kwenye cheo chake kina comprise cheo chake anakuwa na nyota moja. Hii nyota inakuwa katikati ya baa nyeupe. Hicho ni cheo cha afisa cadet. Cheo kingine cha junior officer cadet ni second lieutenant au lieutenant mdogo. Second lieutenant kwa Kiingereza, kwa Kiswahili anaitwa lieutenant usu. Lieutenant usu ni lieutenant mdogo. Huyu anakuwa na nyota moja kwenye mabega yake mawili, anatofautiana na afisa cadet kwa sababu afisa cadet anakuwa na baa nyeupe katikati, kuna nyota moja. Cheo chingine katika junior officers, yani kwenye kundi la commission officers ni first lieutenant officer ambaye anaitwa lieutenant kwa Kiswahili. Huyu lieutenant anakuwa na nyota mbili katika mabega yake mawili. Cheo chingine kinachofuata ni captain. Huyu captain anakuwa na nyota tatu, na hapo ndio anakuwa kiongozi wa hili kundi la junior officers katika officers, commission officers wote. Kwa huyu ndio anakuwa ndio mkuu wa au anakuwa ni mkubwa katika vyeo katika kundi la junior officers. Sasa baada ya hapo tunakuja kundi lingine linaitwa senior officers. Hili ni kundi ambalo linapatikana pia kwenye commission officers, ambapo senior officers ina comprise watu wafuatao au ina comprise vyeo vifuatavyo. Cheo cha kwanza ni meja, sio meja jenerali, meja. Hichi ni cheo ambacho huyu meja anakuwa na ngao begani. Kwa hiyo ukiona mtu ana ngao begani, ana ngao tu, na ngao yenyewe ni kuambia ni hii ambayo ni bibi na bwana, tunaita bibi na bwana kwa jina jingine, au ngao anakuwa nayo mabegani. Hicho ndio cheo cha senior officers cha kwanza. Cheo cha pili ni lieutenant colonel. Huyu lieutenant colonel anakuwa na nyota moja pamoja na bibi na bwana begani au ngao. Sasa hii nyota pamoja na bibi na bwana begani kwa Kiswahili ndio tunamuita lieutenant colonel, kwa Kiingereza ni lieutenant colonel. Huyu anakuwa mara nyingi hao anakuwa makamanda vikosi. Kundi lingine ni colonel. Colonel ni cheo ambacho anakuwa na ngao au bibi na bwana pamoja na nyota mbili. Huyu wengi wao wanakuwa ni walinzi wa rais wa Tanzania kama Rais Samia, Magufuli, wengi wao wanateuliwa kuwa wawalinde marais. Kwa ukiangalia katika mabega yao unakuta kuna nyota mbili pamoja na bibi na bwana au ngao. Sasa hilo ndio linakuwa ni kundi la senior officers. Baada ya kutoka kwenye kundi la senior officers, vyeo vinavyofuata ni maofficers wa hali ya juu na maofficers ambao tunasema wana elimu kidogo ya juu na maofficers ambao Ndio viongozi, ndio vinara katika vyeo, yani wana vyeo vikubwa vikubwa sana. Wanaitwa ma general officers. Ukimwona mwanajeshi yote ambaye ana mkasi katika mabega yake, kabla hujaangalia vyeo vingine, angalia kama ana mkasi. Kama ana mkasi tu unajua ni general officer, au jina jingine unamuita ni flag officer, au jina jingine unamuita staff officers. Sasa hawa staff officers wapo wanne, wapo katika vyeo vinne Tanzania. Cheo cha kwanza ni Brigadier General. Huyu Brigadier General anakuwa na ngao. Brigadier General anakuwa na ngao nyota moja pamoja na mkasi, au anakuwa na bibi na bwana nyota moja pamoja na mkasi. Kwa Kiswahili anaitwa Brigadier General, kwa Kiingereza Brigadier General. Cheo cha pili ni Major General, sio Meja, Major General. Major General na Meja wanapishana. Major General huyu anakuwa na mkasi nyota mbili pamoja na bibi na bwana au ngao. Kwa Kiswahili anaitwa Meja Generali. Cheo cha tatu katika General Officers ni inaitwa Lieutenant General. Lieutenant General anakuwa na mkasi pamoja na bibi na bwana pamoja na nyota tatu. Wa mwisho kabisa au wa juu kabisa kuliko wote, ambapo katika cheo cha katika Jeshi la Wananchi Tanzania ni huyu anaitwa jenerali. Huyu ndio mkuu wa majeshi ya Tanzania. Huyu ndio anaongoza vikosi vyote vya Tanzania. Baada ya hapo ndio anafuata amri jeshi ambaye ndio rais wa Tanzania Suluhu Hassan. Sasa huyu jenerali katika gari lake unakuta lina nyota nne. Huyu Lieutenant General katika gari lake unakuta kuna nyota tatu. Huyu Major General katika gari lake unakuta kuna nyota mbili. Huyu Brigadier General unakuta gari lake lina nyota moja. Kwa hiyo ukiangalia gari ukaona nyota kulingana na ukaona nyota pale, ndio hizo nyota alizo nazo kwenye mabega yake na pamoja na mkasi na bibi na bwana. Kwa hiyo ukiona tu gari na nyota moja unajua kabisa huyu ni general. Maana hawa wengine ambao ni senior officers na junior officers hawaruhusiwi kuweka nyota kwenye magari yao. Wenyewe wanatumia magari kama kawaida, lakini hawawekwi nyota. Sasa hivyo ndio vyeo vya JWTZ. Ukitaka kujua zaidi na hujaelewa katika hii video, unaweza kusearch Google ukaandika na watakuletea kuhusu vyeo hivi na ukasoma kimoja baada ya kingine.